Watazamaji, kwa mara nyingine tena kipindi chetu Sakata TV katika lugha ya Kiswahili barani Ulaya mjini Brussels. Tumetembea katika ofisi za ndugu yetu, na yeye ni mtoto kutoka Afrika ya Mashariki na Kati, East Africa in your Community, akiwa hapa Brussels, lakini mengi mtayasikia katika kipindi chetu punde tu, na kama ninavyokuwa nikitanguliza kipindi chetu, ninatoa shukurani za dhati kwa wale wote wamejiunga pamoja nasi, hususan fundi mitambo. Lakini kabla hatujaanza, usisahau ukipenda na ukaridhika, basi subscribe katika vipindi vyetu uweze kutupa jazba na kutusukuma tuweze kuwatafuta ndugu zetu na mengi tutakupeni. Haya, tunarejea katika ofisi hapa, ni ofisi ya ndugu yetu, lakini mimi sintoitaja, yeye mwenyewe atataja na atatuambia yeye ni nani. Halafu bwana, jina lako nani?
Ndiyo Sheikh. Mi naitwa Alfani Steve, kwa jina la Kirundi naitwa Ngendandumwe.
Ndio,
Niko hapa Belgique tangu mwaka 1996, miaka 24 sasa, karibu miaka 25.
ndio,
Kwanza karibuni, nafurahi sana kuona mmetutembelea siku ya leo ili tuweze kuwaonyesha kazi zetu ambazo tunakazofanya hapa mjini.
asante. Miaka mingi uliokuwa hapa, umezaa watoto na umefanya kazi, na ilikuwaje mpaka kufika hapa? Kulikuwa kwepesi?
Kwa kufika hapa Ulaya haikuwa vyepesi miaka hiyo ya nyuma.
Ndio,
Ilikuwa ni vigumu sana kufika, lakini unajua kama sisi watoto wa mitaani na tuko wabunifu,
ndio, ndio.
tulitumia ujanja wa mjini ili tufike Buyenzi, afu hususan Ruvumera huko
Wabuyenzi. Tukienda huko Tanzania Wananyamala pale.
Tanzania nini Kijitonyama, shaona tulipita pita tukafanya mitikasi tukafika Ulaya.
Asante sana.
Ilikuwa kugumu huko, nchi unafika ufahamu lugha na nini, lakini tumeweza
Na mkafaulu.
na tukafaulu.
Ni kwamba tu tayari ukiona watu wanavyokuja katika bara la Ulaya wanadhani kwamba wanakuja kama wanavyozungumza katika lugha ya Kimombo Eldorado. Eldorado ni kama peponi, mambo yote ni mazuri, lakini nyinyi mlipokuja hapa, ukitazama mtazamo mlivyokuwa mkianza misafara, mikakati na leo kuna tofauti, unaweza ukatuambia? Kwa maana kila mtu ana namna yake alivyokuja,
Ndiyo tofauti ipo tena kubwa sana, tofauti kubwa kwa sababu wakati sisi tulifika kwanza tulikuwa wadogo, miaka 24, 23 hivyo, alafu tulikuja fasi ambayo hatuijui, lugha yenyewe ilikuwa ngumu, haumfahamu mtu, yani ni kama vile tulilianza ili bichi hapa barani Ulaya, hapa Belgique. Tulipata tabu sana, kila kitu.
kwa chakula, kwa kusema, kulala, kuvaa.
Kuvaa na chakula haikuwa matatizo, lakini kujiadapt katika haya mazingira ilikuwa ngumu sana.
Ndio
Kwanza unajua watu wa Flandre huko watu wanazungumza Kiflama na sisi tulikuwa tunatoka zetu huko Burundi, unajua ni Kifaransa na Kiingereza kidogo.
nazungumza Kifaransa na
Ilikuwa ngumu,
ndio.
lakini mwisho wa siku tu tuliweza.
Na kufanikisha kwenu ndio mtaita kuweza. Mmefanikisha kusoma hizo lugha, mkatumika, mkafanya kazi na matunda
Ndiyo, kwanza tulifika tukasoma. Hicho ndio kitu cha muhimu, na nitaweza kuhusia wengine wote ambao wanakuja huku Ulaya. Kwanza
tutapafikia hapo. Naam.
jifunze lugha ili uweze kuelewana na wenzako, kwa sababu lugha ndio njia. Bila lugha hauwezi kufanya kitu chochote, utakuwa kama bubu tu.
Yaani ukajifunza lugha Kiingereza,
Tukajifunza lugha zote tulijifunza, Kiingereza, Kiflama, chote.
Kifaransa ulikuwa nayo?
Kifaransa kilikuwepo tangu Burundi.
Naam.
Sasa hivi hakuna wasiwasi, tunazungumza na watu tofauti.
Mashallah. Ulipata, maanake watu wengi wakija hapa wanakuwa na ndoto ya kuweza kuwa mzungu au Marekani. Umepata fursa hiyo ya kuchanga damu ukapata watoto wa kizungu?
Hapana, sijawahi kuchanga damu na wazungu.
Ulibaki nyumbani?
Nilibaki nyumbani kwa sababu wakati nilifika nilikuwa na mke tayari.
Asa.
Na nikaendelea katika hiyo njia.
Katika hiyo njia
Sikushtuliwa sana na wazungu, japokuwa ukiwa Afrika inakuwa kidogo ni ndoto, lakini wakati ulifika huku tukawaona, tukaona tu ni kama watu kama sisi.
naam.
Hadi leo mimi huwa sioni tofauti ya mzungu na mimi.
Mpenzi mtazamaji, huyo nafikiri mmemsikia, ni kwamba sasa kuna makusudio mazima yametufanya Sakata TV tuje kumwona, lakini nikiwa katikati, usisahau kusubscribe na ukitufuata moja kwa moja kwenye YouTube, aidha Instagram, Facebook na kwingineko. Maendeleo ndo tunataka kuwatangazia watu na kuwapa fursa waweze kuendelea. Na hapo tutaingia katika utamaduni. Ni utamaduni ni kuacha lugha na kukumbuka mila za nyumbani, halafu kuna burudani. Maendeleo umetuambia kwamba umepita katika njia nyingi, mengi tungeyazungumza, lakini fursa hii ni adhimu kwako, kwa maana umekuwa miongoni mwa watu waliotoka nyumbani na wanazungumza lugha ya Kiswahili na wamekuwa wabunifu wa kazi. Na nimesikia kwamba nyinyi mmefungua kitu katika maeneo ya Afrika ya Kati, na kitu chenyewe ni kitu gani na kazi yenyewe ni kazi gani, ni kampuni gani?
Ndiyo, tumejaliwa tukafungua kampuni ambayo kwa sasa mimi kama mtoto wa Bujumbura niliamua kuiita jina hiyo kampuni Buja Connection.
Ndio.
Buja Connection ni kampuni ambayo inahusika na mambo ya nyumba, yani inaitwa ni agence immobilier. Yani tunakuconnect katika vitu vyote ambavyo vinahusika na ardhi, kitu kinaitwa immobilier, agence immobilier. Na hiyo agence tumeweza kuifanya pale Bujumbura.
Yani madalali yani.
Ni kama madalali, lakini madalali wenyewe wako official.
Ehe. Aha.
Sio wale madalali wa barabarani. Ukiona
Yani mwe mnaweza mkatumika na madalali vile vile wa barabarani wakaja katika kampuni zenu.
tunaweza ndio tunatumika na yoyote ule ambaye anataka, yoyote ule, awe dalali asiwe dalali, akiwa na kitu akituletea sisi tunamfanyia kazi.
Aha. Ni kwamba tu tayari madalali walikuwa wengi Bujumbura, Kongo, Rwanda, Tanzania. Wanatufuata moja kwa moja. Madalali ni wale makomisioneri wanatafuta nyumba, wanatafuta viwanja na wanapata chochote, lakini nyinyi mmeamua kufungua ofisi rasmi. Ni kipi mtachobadili katika siku zilizokuwa hapo awali? Watu ni wengi wanafanya kazi, mtaleta mwamko gani, mabadiliko gani, na faida yake itakuwa ni nini?
Naam, faida ni kubwa sana.
Ndio.
Faida ni kubwa sana. Kwanza tulitaka tulete kitu ambacho pale Bujumbura hakuna. Ndio maana tuliamua kufanya hiyo ofisi ya madalali, kwa sababu kitu kikubwa kwanza katika hii ofisi yetu tulitumika sana ngambo ya maloya, yani avoka wa avoka. Kitu cha hicho ndio kitu cha kwanza tulikiweka mbele, kwa sababu kwa hivi leo ukitizama pale Bujumbura takriban pasenti 40 ni nyumba za ulisi. Watu wakija kutafuta nyumba kwetu ama viwanja, ili sisi tuweze kuwasimamia wasipate matatizo. Ni matatizo yalipitika sana mjini pale Bujumbura.
Yaani hapa unataka kutuambia kwamba nyinyi mnatumika na hawa maloya, hawa maavoka wanavyozungumza katika lugha ya Kifaransa, hawa mahami aidha maavoka ndo wenye mtakuwa mnaweka kipaumbele au mnatumia ni business, biashara?
Hapana, kwanza tunaweka biashara, biashara iko mbele.
Ndio.
Kwa kifupi, ofisi yetu ina kama jinsi nilisema awali, inahusika na mambo ya ardhi.
Ndio.
Ardhi kivipi? Itabidi nifafanue kidogo. Sisi ni madalali, tunauza na tunauzisha viwanja, nyumba. Mwenye kutafuta kiwanja cha kununua ama anauzisha kiwanja, anakuja kwetu sisi tunamtafutia mteja.
Na
Madalali vile vile, ukiwa na nyumba yako unataka kununua nyumba ama unataka kuuzisha nyumba yako, unakuja kwetu pia tunakutafutia mteja.
kuuza.
Ukiwa na nyumba ya kupangisha pia na hiyo tunafanya. Sasa fasi tu nimezungumzia kama tunafanya sana na maloya. Kwa nini? Unaweza ukaenda ukanunua ardhi, lakini hiyo ardhi iko na matatizo. Wewe umekwisha nunua, haujui utaanzia wapi kutatua yale matatizo, na ndio maana tunaomba watu wapitie kwetu ili tuweze kuwarahisishia. Ukipitia kwetu sisi, ikiwa na matatizo, tutashughulika na hayo matatizo ili tuyamalize. Ndio maana tumesema tuna lawyer, tuna waavoka wako hapo, ushaona. Alafu tukienda katika ngambo ya ardhi hiyo hiyo, mtu ukinunua ardhi, tuna maengineer, tuna wafundi ambao kama
Na maenjinia ni waliosomea pale pale au ni wenzio wameona maisha hapa Ulaya, mnashirikiana nao?
no, wa engineer tuna engineer ambaye tuna engineer mmoja ambaye alisoma na ndio kazi yake hiyo.
Ndio.
Alafu tuna mafundi hawa ambao tunaita wa mason, Hao wanafanya kazi zote, wako 20 na tuna madalali ambao wako sur le terrain, wenye wako uwanjani, yani kutafuta hizo biashara tunao.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Yaani nyinyi ni mamiddleman, alafu wale wanakuwa ni kama warejareja ndio wanawaletea kazi.
Ndio.
Na mishahara mnayowapokeza, kwa maana kwanza kazi hiyo sio nyepesi, wanapokea kwa kutokana na shughuli wameifanya, au kuna wafanyakazi wanaopokea upate usipate, watapokea?
Katika hiyo njia tulijifunza, tukasema kwamba kutokana na kazi za udalali watu huwa wanapokea kwa percentage kutokana na shughuli anayofanya.
Ndio, kutokana na shughuli wameifanya, yaani kiwango wamechokileta, yani mna hesabu zenu, hatutaki kuzizungumza hapo, maanake wetu watasema tuongezee huko.
Tuna hesabu zetu na tuna hesabu zetu ambazo tumeelewana kwanza na hao madalali kabla ya kuwaajiri ofisini kwetu. Tulizungumza bwana, sisi ofisi ni hivi, tunaelewana, ukileta hichi wewe utapata hichi na sisi tutapata hichi, kwa sababu kazi za madalali zote tunatumika kwa percentage.
Sasa na mimi ninaotaka kuuza mnanipa pasenti ngapi? Maanake mnatumika kama benki. Benki ikikupa mkopo inakwambia wewe utachukua pasenti kama vile 20. Benki za Afrika ni hatari. Hata hapa naona mambo yanaanza kupanda juu, au wanakupa 10, 15, 5. Nyinyi kiwango chenu mkitizama hali ya maisha mmekisoma vizuri kisiji kikawaumiza?
Kikawaida ofisi yetu inarahisisha sana, inarahisisha sana kabisa kulikoni watu wengine.
Ndio.
Sipendi sana kuingia katika madalali wa barabarani, nisiwaingilie kazini kwao.
Ya, hiyo haitokosa ukiwenda.
Acha nizungumzie ofisi.
Wewe twende tu. Naam.
Ofisini kwetu kwanza inatokana na kwanza tunazungumza, tunafanya mazungumzo. Kwa mfano wewe unataka kitu, huu ni mfano tu ninakupa, hicho kitu ni cha bei kubwa.
Ndio.
Kwanza nakusikiliza wewe, uchumi wako una kiasi gani na unataka kitu kiasi gani, alafu tunaelewana sasa. Mimi nikikupatisha hicho kitu utanipa ngapi? Pasenti zetu zinaanzia kwenye 10, pasenti 10 kwa kuteremka chini, hatupandi, ni 10 kwa kuteremka, lakini hatuendi chini ya 5.
10, pasenti 10 ya shughuli. Asante. Na watu wako nyumbani na watu wako kule nyumbani, yani hapa nyumbani na kule nyumbani. Nataka kununua kwa mfano kiwanja, nataka kuanza mradi, ninaweza nikakuonaje wewe katika njia gani na hesabu gani?
Ndiyo, kwanza ofisi yetu inapatikana pale Bujumbura, fasi wanaita Avenue du 18 Septembre, Galerie La Perle, numero D, ofisi namba 19.
Ndio, ndio.
Ukiingia pale unaipata, tuna namba za simu na mitandao kila kitu, Facebook, Instagram zipo.
Na mitandao tayari. Na mpenzi msikilizaji, utapata mtandao tutapokuwa tukimaliza kipindi chetu, tutakupa namba na anwani. Kama swali tutajibiwa, basi usisahau na kusubscribe. Tunaendelea.
Ndiyo. Hapo ukitaka namba zipo hapa 257 kwa watu wenye wako nje, unaanza 00 257 000 257.
Ndio zitakwenda kwenye
Ndiyo, alafu namba ya ndani, hii ni namba ya mkononi, namba ya ndani ni 00 257 22 281 012.
Naam, ni kwamba ni hili swali ni swali tete hasa linawahusu hata na sisi tuko pamoja na wewe, maanake hapa tuko Brussels na uko na wengine wanatumikia Bujumbura. Kwa hao wanatumikia wewe, washirika kwa mfano, aidha wateja wanaweza kutaka kuja kuona wakasema kwamba tunataka utusaidie, mtawasaidia namna gani na kuna vigezo aina gani, aidha condition za nyinyi kutusaidia sisi? Mimi nataka kuuza kiwanja au nataka kesho kesho kutwa niondoke nipate pesa ya kufikia, maanake nyinyi ndio shughuli yenu. Tutatumikaje? Tutawaonaje? Na mikakati ni ipi?
Ndiyo. Kwanza kwa mtu ambaye anataka kujenga, hajaona kiwanja huko nyumbani, anatuona alafu anatueleza ni nafasi gani ambayo anahitajia kiwanja pale Bujumbura. Tunakwenda tunamtafutia kiwanja. Akitaka sisi tumsaidie pia na kuijenga ile nyumba, kwa sababu tuna maengineer na tuna wafundi wa kujenga, yote hayo tunayafanya. Sawa, inatokana sasa na maelewano sisi na huyu mteja wetu ambaye atakuja, gisi yeye atapendelea tufanye, tutafanya kazi yake bila hata kutoka huku Ulaya. Atafika airport, agence itamchukua pale airport, tutampeleka kwenye nyumba yake, tutakuwa tumekwisha imaliza kutokana na nguvu za uchumi.
Wake.
Na mpenzi mtazamaji kwenye runinga yetu aidha televisheni Sakata TV, Sakata TV, basi weeliza kengele kwa minajili uweze kutufata moja kwa moja na pata vipindi vyetu murwa. Tukingali vile vile na mgeni ametupokea katika ofisi zake hapa Brussels. Katika kumalizia malizia, ningependelea tuingie kwenye kipengele kinakuwa mara kwa mara si chepesi. Wewe umefanikisha na wengine wako njiani na wengine watakuja. Ni si tusema kwamba kuna mzizi uliotumia, lakini kuna juhudi na huenda kuna mawaidha. Wito gani unayowaambia vijana kama nyinyi, mmemaliza miaka kama hii tayari mmeshakuwa watu wazima, kwa kufanikiwa? Unajua riziki inatoka kwa Mungu, lakini Mungu vile vile anataka wale watu wenye jitihada na kusaidiwa. Ulifanya nini na wengine wafanye nini kwa kuweza kukufuata kwenye mkondo huyo huyo? Tunazidi kuwafululizia vipindi vyetu vya Sakata TV.
Ndiyo, kwanza kitu kikubwa ambacho ningeweza kuwashauri wa ndugu zangu wa Afrika ambao wako hapa Ulaya, nyumbani ni nyumbani.
Wasema Kiswahili hususan, ndio
Wasema Kiswahili, nyumbani ni nyumbani. Tusisahau kama kuna siku ambayo tutarudi. Kitu kikubwa watu wasiogopi kubuni na kujipima, kuthubutu.
kuthubutu yani na.
Ndio wewe buni kitu chako, nenda katika watu wa kushauri kidogo, waulize mara mbili mara tatu, alafu upime.
Lakini hapo hapo kuna uwezo.
Ndiyo, uwezo pia upo, hauwezi kubuni kitu bila kujipanga, kwa sababu mimi hapa nikirudi nyuma kidogo, huyu mradi ninao zaidi ya miaka 7.
Ndio,
Miaka 7 nilikuwa najifunza vipi nitaanza ili niweze kuweka hichi kitu kule kwetu Bujumbura, yani naita tushe mpya ambayo tutafanya watu wengi waweze kujiunga na sisi. Unajua kwa huu wakati tumefika ni wakati wa mtandao.
ndio,
Na ndio maana tumefanya kitu ambacho tunabuni kitu kitakuwa katika mtandaoni, ili watu ukiwa na shida na kitu unakipata kiurahisi, sio kama zamani. Nitatoa mfano tu kidogo, kama sisi tulikuwa tunakwenda huko vacances, ukitaka kwenda unapiga simu, bwana nitafutie nyumba huko. Wanakutafutia nyumba kwanza, nyumba fasi, nyumba hauipendi, nyumba haujaiona, unafika fasi labda ni mji pale Bujumbura, miji ni mingi mipya, mji wenye haupendi, lakini kutokana na gisi hauna ule uwezo wa kupata ile nafasi unaitaka, unasalimu amri, unachukua hivyo hivyo, sawa.
ndio unasali amri. Ndio, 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 naam.
Lakini kwa hivi sasa hichi kitu tumeleta ni kitu ambacho wewe nafasi unataka kufikia ndio unapapata hiyo nafasi.
Na pakija wengine mtaona kwamba ni ukewenza, nitasema competition, au unawaambia na wengine fanyeni.
Kwa kweli haitakuwa kuenza, kwa sababu kunajua sisi ni waoga wa kwanza, sawa.
Ndio riziki inatoka kwa Mungu, ndio,
Riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na wenyewe waje wafanye, tuwe wengi, alafu tutapambana hapo katika.
ndio. Na mradi huu ulikuchukua nguvu na uwezo, lakini
Ndiyo, mradi si haikuwa rahisi, umenichukua nguvu, umenichukua muda na uwezo pia, kwa sababu tuna mambo mengi. Kama unaona tuna wafanyakazi karibuni 29 sasa, na tuna beni hizi za kusomba mawe, mchanga, nini, hizo pia ziko ofisini.
ndio,
Pia kama ni mtu anatoka nje akichukua nyumba kwetu kama maison de passage, pia tunawatafutia hizo.
ndio.
Akichukua tunamchukua airport, tunamfikisha kwa maison de passage, tunampa na gari akiwa na shida na gari. Yaani utaratibu kabisa, hauhangaiki kutafuta gari huko wala kule. Unatupigia simu, kila kitu tunakufanyia, unafika kwa usalama.
Hivi sasa wenye kutaka kusafiri mnaweza mkatumika na nitasema kwamba ofisi za utalii, maanake panaingia kuna utalii ndani yake, wamewarahisishia.
Ndiyo, na watu wakitaka kuwa watalii nyumbani pia tunawakaribisha, tunaweza tukawarahisishia kwa sababu hatuna nafasi.
Asante.
Bujumbura ni nchi ndogo, haina nafasi nyingi sana, lakini tamu tamu kabisa.
Ndio, lakini tamu ndio maana tunawaambia watu,
Karibuni karibuni, kuna maji, tuna bahari, tuna
lakini nasikia viboko vimekimbia bwana.
vipo viboko vipo.
Vipo. Yaani wewe umetoka nyumbani umemaliza mambo yote, umeshatandika jamvi pale, mambo yamekuwa mazuri, au mkingali wachanga wachanga
Hapana, kwanza tumekuwa alafu tumekuwa kwa muda mfupi, sababu kama gisi ninakwambia hichi ni kitu kimenichukua miaka 7 kufikiria, sikukurupuka.
na mmeshaanza kupata wateja? Ndio.
Wateja wapo tena wanakuja kwa wingi.
Na mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena subscribe katika kipindi chetu, usisahau ni Sakata TV na iza kengele, manake tuweze kupata moyo na jazba ya kuendeleza kipindi chetu. Utamaduni uliacha kwanza, ninakupongeza, unazungumza Kiswahili faswaha, hakina zile lafdhi za lugha ya nyumbani. Na katika utamaduni ni kipi ulichobaki nacho unajivunia na ukitamba nacho?
Asili.
Asili ipi? Maanake wakwambia asili, kuna asili nyingi, kuna asili za viaga, kuna asili za kuvaa mayo, kuna asili. Asili ipi?
Kwanza mimi ni Muislamu na watoto zangu pia Waislamu, na nilichukua yani kile kitu tunaita kwetu asili, watoto wangu wanazungumza Kiswahili
Ndio Islam, mashallah.
pia na wanasoma Qur'an.
Aha. Na katika miezi mitukufu ya Ramadhani mnakulaje? Mnakaa chini? Ni asili kama nyumbani mnatandika jamvi barabarani?
Unajua jambo la kukaa chini hilo ni ligumu.
Ah, yani hivi wewe umefika nyumbani ni kisanga kimekupata kwa kukaa, manake
Jambo la kukaa chini. Miaka imesogea sasa.
ndio.
Miaka imesogea, unajua kukaa chini inakuwa sio rahisi tena.
Kwa hiyo na ili swali utalijifunza la kuwajengea watu masingi ya vyoo vya kisasa.
Kwa kule nyumbani, kwa sababu njoo wakati umefikia huu.
Ndio.
Lazima mambo yaende hivyo. Hatuwezi kurudi nyuma. Nakumbuka zamani tulikuwa na nyumba za majani, sasa tuna nyumba za mabati.
Naam. Za mabati na ghorofa. Na tumeunganisha utamaduni na kile nitachokiita burudani. Katika burudani unazozipenda ni burudani gani?
Burudani mimi napenda kwanza spoti, kawaida huwa nafuatilia mpira wa miguu, football kawaida, afu mimi
Mpira wa vikapu au? Aha. Au hulali timu yako ikifungwa?
yani napata wasiwasi. Yani timu yangu yani
Naam, yani tunaingia kwenye kisanga, mpenzi mtazamaji. Kisanga gani kimekutokea cha mechi? Maanake kuna wengine hawalala hata kulala.
unajua timu zetu kwanza mimi ni fan wa Arsenal.
Ah.
Ndio, fan wa Arsenal, na ninawaomba tu watu wale ambao watakaotaka wasipate ugonjwa wa moyo.
Mhm. Aya.
Waipende Arsenal kwa sababu tunafungwa mara nyingi, tunajikaza. Sasa ukisha kupenda Arsenal wewe hauwezi kukutana na ugonjwa wa moyo.
Kwa kweli inaonekana wewe ni mpenzi, unawambia kufungwa na mjikaze. Hao wamoja wanaruta hadi wanaslimu wanaenda kwingine.
Ukipenda Arsenal wewe jua kuna wakati utafungwa, wakati haufikirii ndio unafungwa.
Ndio. Mhm. Na
Tunafanya football hiyo, alafu mimi mwenyewe ni mchezaji wa golf.
ndio. Kwa kumalizia ni ahadi nimewapa watu, manake tunakupa shukurani za dhati kwa wale wote waliokufuata na wameshaanza kutuandikia, wanasema wanakushukuru kwa kuweza kuipanga kazi. Umeshatoa wito kwa vijana wasikae wakategemea kwamba pesa zinatoka mbinguni. Kuna kisanga kimewahi kutokea?
Kisanga ndio kuna kisanga ambayo kiliwahi kunitokea, lakini hapana katika hii kazi. Katika ule katika ubunifu.
Maisha yako, ubunifu wako ndio basi tupe.
Ndio. Nilitaka kubuni, kuna wakati nilikwenda Burundi nikataka kubuni, lakini sikufika kwenye malengo, ikabidi nirudi haraka sana.
Ndio. Hao walikutapeli pesa.
Hawakunitapeli. Sababu mimi ni mtoto wa mtaani, kunitapeli sio rahisi.
Kuna watu watatuandikia sasa, huyu ametapeliwa, alikuwa analia siku moja.
Sijawahi kutapeliwa. Mimi ni mtoto wa mitaani.
Ndio.
Kunitapeli sio rahisi hivi hivi.
Yani siku ilifika mara ya kwanza ulikula na wenzako kwenye ile sahani moja. Mpenzi mtazamaji, utamaduni tunakumbuka nyumbani kula kwa sahani, unakumbuka hiyo?
Hapa Ulaya.
Nyumbani walikupa maji ukanawa,
Ndio, mimi ni kawaida nikifika nyumbani kama gisi nimekuambia.
wanaita ugali bakuli moja, mchuzi vile vile.
Mimi nimekulia mitaani pale Ruvumera, nimekoga Ntahangwa.
Ndio.
Ndio.
Maji yale tumetoka mbali yani.
Sana tu. Sana nimekoga sana Ntahangwa, sio siri.
Naam, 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 naam.
Nimekoga baharini pale Tanganyika, siku hizi sijui na wanaita beach karanga kama beach karango sijui hivyo.
Bichi karanga huko basi. Na wanatufuata moja kwa moja basi watoto wa Bichi Karanga tunawatakieni kila la heri, tukisema msubscribe. Kwa kumalizia ni kwamba tumeanza na mambo mazito na tunashukuru sana kwa kuona umetupokea katika ofisi yako, na tunasema kwamba hatuwezi kwenda bila kukupa fursa utuambie maoni yako kuhusu Sakata TV lugha ya Kiswahili katika bara la Ulaya.
Kwanza ningeomba tu watazamaji wasikose kusubscribe katika Sakata TV, na tunafurahi sana kuona leo mmetutembelea na nawapongeza kaka kwa kazi zenu.
Ndio. Asante, subscribe. Naam.
Hivyo hivyo jikazeni kabisa, mtafika kwenye malengo, wala msiogope.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji, na hapa ndio nanoa nanga nikisema shukrani za dhati kwa wale wote tumeshirikiana na mimi nikiwaambieni msisahau kwamba ofisi imefunguliwa, inaitwa nani?
Ofisi inaitwa Buja Connection.
Buja Connection itawatayarishia kila kitu. Wanasema kwamba wale wanayo matatizo ya makaratasi basi hata nasi nyumbani kwa tunajifunga waone, na hapo wanaweza kukupata kwenye
Kunipata hapa Ulaya, namba yangu ni 0493 46 94 50. Nitaisema kwa Kiswahili 0493 46 94 50.
ndio wakiita nani?
Wakiita jina Alfani Steve.
Mpenzi mtazamaji, Abubakari na kutakia kila la heri kutoka Brussels, katika studio tumepokelewa, sio studio zetu, tumepokelewa ofisini, na kwa niaba ya wenzetu tulioshirikiana, msisahau kwamba anwani za bwana mtazipata hapo chini moja kwa moja, nikisema kwaherini. Naam, kama kawaida yetu, hii ni ada tutakuwa tukitumia hasa kwa wale vijana wanatufuata moja kwa moja, kwa kutokana na kazi unayoifanya na umetoka kubuni, sisi tukiwa kama ni Sakata TV, na ukiwa ni msanii, ukiwa ni mbunifu, ukiwa kila kitu unachokitaka kukifanya kinaweza kaleta manufaa katika jamii ya hapa, aidha nyumbani kwetu kulikotoka, kwa maana kutoka ni mbali. Tunasema asante sana, tukikupa zawadi ya Sakata TV na tunakupa kofia. Tia bwana, tia kofia, tia kofia bwana. Asante sana. Hiyo huyo akiwa ni mfanya kazi na mfanya biashara, kwa kutokana na juhudi zake tunasema kwamba asante sana kuitika wito wetu wa Sakata TV, na huyu ndio mwanzilishaji wa Sakata TV. Nakwambia utasemaje?
Ndiyo, na mimi nawashukuru na nitawaomba watazamaji wasikosi kusubscribe na kufuatilia Buja Connection ili waweze kupata vile wavitakavyo. Shukrani sana ndugu zangu, karibuni tena hapa nyumbani.
Na kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya ndugu zangu tunashirikiana na waliotusapoti katika fikra na mawazo kutoka kuturudisha nyuma, tunakwenda mbele. Natoa shukrani zangu za dhati na nakutakia kila la heri, mafanikio. Uwape kazi watu wa nyumbani na wape kazi bwana. Ahadi.
Naahidi karibuni.
Asante.